Kumekucha, kumekucha, kumekucha. E bwana, ni moja kati ya balaa zito ambalo linazidi kuendelea katika mitandao ya kijamii. Nakumbuka kwamba the whole week bwana, big story ambayo inazidi kutrendi ni kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikiwahusu hawa macelebrity wakubwa sana katika industry ya music kwa namna moja au nyingine. So kadri bwana siku zinavyozidi kwenda, kuna mambo mapya ambayo yanazidi kuibuka, na haya yamekuwa ni gumzo kweli kweli, kwa sababu masuperstar wengi wanakuwa katika hati ya hati kweli kweli ya kuwa yanavujishiwa vitu vyao ambavyo waliweza kuvifanya, na hivi vyote ni kutokana na scandal ambayo inazidi kuendelea kumhusu P Diddy. So kuna moja kati ya masuperstar ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tumezidi kumuona ni moja kati ya superstar mkubwa sana katika engo ya music, na amezidi kuelevate kwa ukubwa sana na amekuwa akideliver energy yake kubwa, na tumeweza kuona hivyo recently alikuwa kipande cha Sweden pale Colosseum akiwa anatoa performance moja kubwa sana, na performance yake kweli imeenda crazy kwa sababu idadi kubwa watu bwana waliweza kujaa pale, palikuwa ni sold out kweli kweli, na aliweza kujaza kwa asilimia kubwa sana. Lakini akiwa ratiba yake pia ana show nyingine kipande cha Mbeya, hii Wasafi Festival yake anaifanya, so ikabidi aweze kurudi hapa 255 na on the way to Mbeya akiwa anaenda kuperform moja kati ya show yake kubwa tena kwenye Wasafi Festival. Lakini kuna vitu vingi sana ambavyo vimeweza kutokea hapa katikati na kuwa ni gumzo kweli kweli kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana dhahiri shahiri kwamba haviko sawa baada ya moja kati ya mwanadada ambaye huyu amebase kwenye issue ya uhabarishaji, na of course amekuwa akitoboa siri nyingi sana kuhusiana na macelebrity, na haswa zile ambazo zimeweza kubase katika means ambayo ni ya negative, ambayo iko katika means fulani ambayo ni ya negative naweza nikasema, kwa sababu mara nyingi amekuwa akitoa connections mbalimbali za wasanii ambazo of course wamekuwa wakizifanya na wakijirekodi wakiwa wako faragha na wapenzi wao na vitu kama hivyo, kitu ambacho of course watu wengi wamezidi kumwamini na kuendelea kupenda ile huduma yake ambayo anakuwa anaitoa, ile service, kwa sababu amekuwa itoa mara kwa mara na kutoa reports nyingi sana kuhusiana na wasanii. Lakini kwa hivi karibuni tukaweza kuona akaunti zake ziliweza kuripotiwa kutokana kwamba watu wengi bwana hakupendezwa na kitu ambacho aliweza kuzungumzia na vitu kama hivyo, so akaripoti akaunti yake. So the back the return bwana imekuwa ni moja kati ya issue yake nzito ambaye ameamua kuja kibabe zaidi kwa kuweza kupita na upepo wa kuchimbua ile issue ambayo linamhusu Diamond Platnumz na P Diddy au Puff Daddy, ambaye of course amekuwa ni moja kati ya macelebrity wakubwa sana kutokea Marekani na ni rapper ambaye ana miaka kama 52 hivi kwa hivi sasa na ni bilionea ambaye of course ana fedha nyingi sana. So kadri ambavyo anazidi kuexcel kila siku, anavyozidi kuwa mkubwa kila siku, ndivyo ambavyo pia tunazidi kuona bwana impact yake inazidi kuwa kubwa sana sana sana, kwa sababu ameweza kuhusishwa na vitu ambavyo ni vibovu kwelikweli, kuhusishwa na masuala ya human traffic, usafirishaji wa binadamu hasa wanawake na kwenda kushirikisha kwenye masuala ya kingono, na kuna baadhi ya kampuni pia, kwa sababu kuna moja kati ya mjengo wake ambao uko Miami unaweza kuvamiwa na FBI na kuweza kukuta mafuta mengi sana ambayo yako pale, na baby mafuta haya yalikuwa ni Baby Carl, au sio bana? Au hiyo kampuni imeweza kukiri dhahiri shahiri kwamba haikumuuzia Diddy mafuta, yani haijaingia deal la kuweza kumuuzia Diddy mafuta. So haieleweki ni wapi ambapo aliweza kuyanunua hayo mafuta na kuweza kuyatunza na vitu kama hivyo. So imekuwa ni issue ambayo ni gumzo sana sana. So Mange Kimambi bwana, kupitia mtandao wake wa Instagram ameamua kurudi ili aweze kupata followers wengi sana. So ameamua kupita na issue kwa kuichimba zaidi na kuweza kusepa nayo kibabe zaidi. So ni kama vile inazidi kwenda viral kila siku na kuweza kumwathiri pia Diamond Platnumz kisaikolojia kweli kweli, kwa sababu hii ni issue ambayo imebase katika misingi fulani ambayo ni negative. Nakumbuka kwamba watu wengi bwana huwa mara nyingi wanahitaji kuweza kupata vitu ambavyo ni negative sana kuliko vitu ambavyo viko positive. So ni issue ambayo imechukua hatamu kweli kweli, na Diamond Platnumz anaemea mashine kweli kweli, kwa sababu hii ni swala ambalo linazidi kutrend kila siku na mambo mapya yanazidi kuibuka. So Mange Kimambi bwana, kuna kitu ambacho ameweza kukiweka wazi kuhusiana na hii issue, na ndicho ambacho kimeweza kuchukua hatamu kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba huenda hii issue itakuwa very serious kiasi hichi na itaweza kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii kama hivi ambavyo imeweza kufanya, kwa sababu wengi ni kama vile walikopo wanahisi kwamba ni issue ambayo haijakuwa kikweli kwa Diamond Platnumz, hata kama alifika kutokana na maelezo yao kwamba aliweza kufika kwa Diddy, lakini walikopo kuna Swizz Beatz na Swizz Beatz anamjua sana P Diddy tabia zake, so alikuwa anakataza kidogo kuweza kuona kwamba labda Diamond Platnumz yuko ameingia sehemu fulani ya faragha na P Diddy na vitu kama hivyo, alikuwa hataki kuweza kuziona issue hizo zikihappen, so alikuwa anatengenezea mazingira magumu sana, na hayo ndio ambayo wanadai kwamba aliweza kuwafanya wakawa safe na vitu kama hivyo. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni gumzo zaidi ni kwamba kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao ni wahabarishaji kweli kweli. Hii issue ameichukulia katika namna ya userious. So kuna jambo ambalo ameweza kulitoboa na hili ndilo ambalo limekuwa ni gumzo kweli kweli katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni imeenda viral na kuchukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii. So Mange Kimambi bwana ameamua kuweza kuweka wazi kuhusiana na hii issue na kuweza kuwataja baadhi ya wasanii ambao of course wako kwenye trouble kubwa sana ya hii issue ya P Diddy, akiwepo msanii Diamond Platnumz, lakini pia na Burna Boy ambaye of course huyu ndiye ambaye zimevuja baadhi ya picha zake pia akiwepo yuko na P Diddy katika maeneo ya faragha zaidi, kitu ambacho of course kinazidi kuharibu ile CV yake kabisa. Kumbuka kwa mara ya kwanza iliweza kuvuja sound au sauti zikisikika Burna Boy, ikiwa ni sauti ya Burna Boy akiweza kulia na vitu kama hivyo, akiwepo kwenye eneo fulani hivyo akiwa anafanya mapenzi na vitu kama hivyo. Lakini nje hapo bwana zimekuja kuvuja picha ambazo hizi zinamuonyesha Burna Boy akiwepo kabisa na P Diddy. So ni moja kati ya issue ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli na kuweza kushangaza idadi kubwa watu. So kwa kitendo hicho Mange Kimambi amezidi kunotice kitu na kuweza kumwataka Diamond Platnumz kwamba kama kuna kitu ambacho aliweza kukifanya bwana, inabidi ajiandae kisaikolojia kwa sababu mambo yanazidi kuharibika mdogo mdogo, yaani kila mmoja ambaye amehusishwa na hii issue anazidi kuvujiwa na vitu vyake ambavyo vilikuwepo taratibu, kwa sababu waliweza kurekodiwa na vitu kama hivyo. Nakumbuka P Diddy anapofanya vitu hivi lazima aweze kukurekodi kwa namna moja au nyingine. So ni issue ambayo imeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.